Moyo utamu kwa hisia ya maneno yao, walivunja daraja ili ukwame utima na kuwa ndoto za moyo. Ikiwa wanakwenda nawe wanarudi hawasubutu, kuzima ndoto zako. Wasikwambie moyo utamu kwa hisia ya maneno yao, walivunja daraja ili ukwame utima na kuwa ndoto za moyo. Ikiwa wanakwenda nawe wanarudi hawasubutu, kuzima ndoto zako. Chapa kwa fimbo usione dunia mwanga. Oh, fimbo wanionea mimi wewe. Fimbo, fimbo, kwa nini usiende kwa yule? Fimbo pekee yangu siwezi naumia mwili mzima. Oh, fimbo, fimbo, fimbo wanichapa na kunizika hai bila kaburi, bila kaburi. Wabaya wabaya waandamana, sikatai kwa kiwi, naona majoto. Wasikwambie moyo utamu kwa hisia ya maneno yao.
Ni kweli Baba Kalunde,
Na mchungaji.
ninaamini unapita katika mazingira magumu sana wewe pamoja na familia yako, lakini haimaanishi kwamba unapopita katika mazingira magumu ukate tamaa. Wapo watu wengi ambao walipitia kwenye mazingira magumu, lakini walipomwamini Mungu akatenda jambo katikati ya familia. Kwa maana hiyo mimi ninaamini Mungu ameruhusu magumu yatokee kwenye familia yako ili atakapokutendea muujiza kila mtu aamini ya kwamba Mungu yupo. Kila mtu aendelee kuamini kwamba Mungu yuko katika maisha yake. Kwa hiyo basi tutakwenda kufanya maombi mahali hapa. Achilia imani yako kwa Mungu. Achilia moyo wako kwa Mungu, ukiamini kwamba atakwenda kukufanyia. Kwa sababu Mungu anapotaka kufanya jambo huwa hapangi muda. Tunasema kwamba Haujui siku wala saa atakapokutendea muujiza. Inaweza ikawa ni sasa, ni baadaye, hata ni kesho. Kikubwa naangalia imani yako kama imeambatana pamoja na yeye. Amina.
Amina, amina mchungaji, amina, amina kabisa ndio.
Haya, tuombe. Mama Kalunde, amini kwamba Mungu atakwenda kumponya mtoto na hata matatizo na shida atawavusha tu.
Kasemaje?
Anakuambia tumwamini Mungu, mtoto atapona.
Mimi sitaki. Sibadilishi dini. Wewe ukienda kubadilisha dini badilisha, mimi sibadilishi. Sitaki.
Pone mimi kwa tunabadilisha dini yao yeye.
Nimekataa.
Sasa sikiliza, hebu nyama.
Sitaki.
Sasa mchungaji, hebu tuendelee na maombi. Mpiga maombi mchungaji, mtoto wangu mimi apone tu. Tafadhali nakuomba.
Haya, tuombe. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya familia hii. Mungu, ninakushukuru hata kwa ajili ya mtoto wao. Ni kweli wanapita katika mazingira magumu, lakini ninaamini hata Ayubu alipita kwenye mazingira magumu, lakini baada ya mazingira magumu Mungu ulijiinua, ukamponya na magonjwa, ukamvusha na mapito, na hata ulimwengu wote ukajifunza ya kwamba wewe ni Mungu wa wote. Wewe ni Mungu unayeweza kutenda hata miujiza. Nami ninakuita Baba, ninaita uweza wako Mungu. Endelea kuihudumia familia hii, e Mungu wangu, ukawaondoshe na maradhi, ukawaondoshe na matatizo mbalimbali wanayoyapitia. Hata Mama Kalunde, e Mungu, tazama hali aliyo nayo, tazama mtoto wao hali aliyo nayo. Mungu, ukawahurumie, kwa sababu wewe ni Mungu mwenye huruma, ni Mungu mwenye huruma. Wahurumie Mungu, wahurumie Mungu, achilia uweza wako, tuma malaika zako wakawazingire wakati wa usiku na wakati wa mchana. Kila roho zinazoinuka kwa ajili ya mateso juu ya familia hii ukapate kuzifunga katika jina la Yesu Kristo. Kama ni wanadamu wanaowazia mabaya, tunaenda kinyume na kila mishale ambayo imeelekezwa kwao kwa ajili ya kupata matatizo, tunaigeuza. Wale watu wabaya wanaoinuka na kuwafanyia ubaya, tunageuza mishale, tunaachia mashambulizi, kwa sababu vita ni vya kwako Mungu. Sisi hatuwezi kupigana, lakini tunapokukabidhi wewe Mungu, vita ni vyako. Simama mwenyewe ukapigane na wanaopigana na familia hii, nasi tukiamini kwamba siku moja wataenda kusimama wakitoa ushuhuda ya kwamba wewe ni Mungu, katika jina la Yesu Kristo tumeomba Mungu, amen.
Ndio mzee Migido. Karibu.
Asante sana bwana.
Nimekuita kwa sababu ya mambo yetu yale. Si imefikia wapi?
Sawa. Yale masuala yetu bwana, kijana wangu nimemzungumzia, lakini kila nilivyojaribu hataki kabisa.
Hataki.
Sana mzee mwenzangu.
Lakini bwana Migido, unakumbuka?
Ndugu yangu, usiache kuamini, kwa sababu yote tunayoyafanya tunafanya katika imani. Sawa? Endelea kuamini kwamba Mungu atamuinua mtoto. Mungu atakuinua na wewe ukiwa kama kichwa cha familia. Mungu akutie nguvu.
Amina mchungaji, mimi mchungaji ni kwa kweli yani mateso ninayopitia mimi kwa mwanangu, yani mchungaji nateseka, mchungaji mimi nateseka sana, mtoto wangu mimi anaumwa sana, usiku silali wala mchana sipumziki.
Usiwe na wasiwasi. Hiyo ndio huduma ambayo tumeitiwa. Na nikwambie jambo moja. Hata sisi watumishi tunapitia vita kubwa sana. Lakini kupitia vita haimaanishi kwamba furaha yetu itoweke. Kupitia mazingira magumu haimaanishi kwamba ndio tukae chini tutulie. Huwa tunaamini vita ni vya Mungu, na tunapomshirikisha yeye hutushindia. Sawa sawa.
Sawa mchungaji.
Mama Kalunde, endelea kuamini, endelea kumwamini Mungu, atamponya mtoto.
Mimi sijamuelewa wala toa shilingi ngapi?
Huko hawatoi hela. Huyu halibu, huyu kaja hapa anamwombea mtoto. Huyu kaja hapa anamwombea mtoto.
Nafikiri hiyo lugha unaijua, nyinyi mnaelewana zaidi. Naijua.
Huyu ananifahamu mchungaji, usio na wasiwasi.
Endelea kumuelewesha kidogo. Kwa hiyo ninaomba uendelee kumuelewesha na yeye apate kuwa na utulivu. Tutakuja baadaye kuja kusimama kwa ajili ya mtoto. Sasa nina huduma mahali pengine. Jioni kabisa nitarudi.
Mchungaji, mimi nitashukuru sana. Tafadhali nakuomba hiyo jioni ikifika, tafadhali naomba uje mchungaji. Naomba usiache kuja mchungaji.
Hamna shida ndugu yangu, endeleeni kubaki na amani.
Asante sana mchungaji.
Haya haya.
Mimi nitakwambia wewe, mwache mchungaji aende. Haya ndugu yangu, baadaye. Karibu sana mchungaji. Asante sana. Karibu sana bwana.
Wewe ukifa utaingizwa motoni.
Kwa nini? Kwa nini?
Unaenda kubadilisha dini.
Unakumbuka?
Ndio. Naomba ushauri wako.
Mimi ushauri nao mwingi, lakini nakutegemea wewe kama baba. Wewe ndio kutoa maamuzi. Ukisema mimi maamuzi nayo mengi. Umeelewa Magido?
Mzee mwenzangu, tusifikie hapo. Niachie nifanyie kazi.
Okay, nimekuja kukusikiliza. Niambie unasemaje? Maana na mambo yangu kibao ya kufanya.
Sasa mbona kama ulikuwa hutaki kuonana na mimi?
Unajua sababu ni nini?
Unajua nini ninachojua mimi?
Nishakuita mara kibao tuonane ukawa hutaki. Nishakuja mara kibao kwenu nakwambia rudi nyumbani pia umekataa. Nimeamua niachane na wewe nifanye mambo yangu mengine.
Basi mimi nilichokuitia hapa, nimekaa nimefikiria, nimewaza, nataka turudiane.
Sijakusikia vizuri, hebu rudia tena unasema?
Nataka kurudi nyumbani kwangu.
Kikweli unachokiongea kinatoka moyoni?
Sasa kwa nini nikisikia kwamba ni mimi na wewe na utana wewe?
Sababu hichi ni kitu ambacho nilikuwa nakitafuta kwa muda mrefu sana, wewe mwenyewe unajua. Nishapigania sana. Nishakwambia urudi nyumbani ushakataa mara kibao. Nishakuja mpaka kwa mama yako. Sasa leo hii nahisi kama siamini hivi.
Nimekaa nimekumisi, nimewaza, nimefikiria, nikaona nafanya ujinga.
Kama ni hivyo ni jambo zuri sana. Hichi ni kitu ambacho nilikuwa nakitafuta kwa muda mrefu sana. Wewe mwenyewe unajua. Kwangu mimi sio shida. Niko tayari kupokea kwa muda wote.
Sasa mimi nataka kurudi kwako, lakini kwa sharti moja.
Sharti tena?
Nataka nikirudi nyumbani mimi na wewe. Kwanza nataka mtoto Njika yule arudi akae na mamangu.
Hicho kwangu ondoa shaka. Sababu kwangu hiyo sio shida. Sababu nilikuwa nakuhitaji sana kwa muda mrefu. Japokuwa nahisi kwa mama italeta shida. Lakini mimi ndo baba. Kwa hiyo hamna shida. Wewe niambie tu lini nimlete nyumbani.
Sawa, leo hii.
Haina shaka hiyo, ondoa shaka kabisa.
Kuhusu swala la wazee wako sijui unajua unafanya vipi. Mimi nataka nikirudi tukae mimi na wewe tuweze kutafuta mtoto mwingine. Nataka majukumu ya yule mtoto yote nimkabidhi mamangu mimi.
Mimi kwenye hilo sina doubt.
Au hutaki mtoto mwingine?
Sikiliza Chonga. Ondoa shaka, mimi ndo baba yake na wewe ndo mama yake.
Nilikuwa naomba simu yako.
Chonga. Simu ya nini tena? Tunazungumza vitu vya maana tena mambo ya simu. Hebu achana mambo ya ibilisi hayo.
Kwa hiyo unataka kunipa simu?
Chonge. Hebu achana mambo ya simu, tuongee vitu vingine.
Unajua mimi nilikumisi sana.
Unishinde mimi. Mimi nafikiri ndo zaidi.
Basi mimi nilikuwa naomba mtoto mlete leo jioni.
Ondoa shaka. Kwa mimi mtoto nikitoka kwenye misheni zangu jioni nitamchukua nitamleta nyumbani. Sawa?
Haya sawa. Niambie lakini upo sawa?
Mimi niko fresh kabisa. Na leo umezidi kupendeza mpenzi wangu.
Kwa hiyo nikirudi kwako nitaendelea kupendeza hivi hivi.
Zaidi. Maana kiukweli umeniumiza sana.
Kumbe umeumia?
Sana.
Wasikwambie moyo utamu kwa hisia ya maneno yao, walivunja daraja ili ukwame utima na kuwa ndoto za moyo.
Chiku shoga yangu, nimekuita nataka unipe ushauri.
Ushauri gani tena?
kuhusu ndoa yangu.
Ndoa yako?
Ndiyo.
Ndoa yako imefanyeje?
Ni historia ndefu. Ila tu labda nikwambie kifupi kwamba toka nimeolewa sina amani katika ile ndoa. Yaani mume wangu hajui thamani yangu hata kidogo. Hajui kwamba mimi ni mke, nahitaji thamani gani, natakiwa niwe na thamani gani kwake.
Pole.
Asante. Manyanyaso, kashfa, vipigo. Yaani mimi kufurahi kwenye ndoa na yaani nasikia tu kwa wenzangu kama watu wana furaha katika ndoa zao.
Pole. Kumzalia watoto wote wale? Nikuulize swali.
Niulize.
Kwani unampenda?
Kiukweli mimi kwa sasa, yaani moyo wangu umeshakufa ganzi. Umekufa ganzi kabisa.
Wasikwambie moyo utamu kwa hisia ya amani.
Ndio hivyo shoga yangu.
Walivunja daraja ili ukwame utima na kuwa ndoto zako
We, saa ngapi sasa? Simekukataza kuja usiku hapa. Nazungumza umbea tu hapa. Achukua vilago vyako uondoke hapa.
baba kwa fimbo, usione dunia mwanga. Oh, fimbo wanionea mimi wewe. Fimbo, fimbo, kwa nini usiende kwa yule? Fimbo pekee yangu siwezi, naumia mwili mzima. Oe, fimbo, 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 wanichapa na kunizika hai bila kaburi, bila kaburi.
Voneke. Mbona unielewi? Unataka dunia nzima wajue kuwa wakihisi wewe kuwa ni mwanangu wa kambo. Mshenzi we.
Fimbo, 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 wanichapa na kunizika hai bila kaburi, bila kaburi. Wabaya wabaya waandamana, sikatai kwa kiwi, naona majoto, peke yangu nimebaki oe, peke yangu nimebaki oe, peke yangu nimebaki oe, peke yangu nimebaki oe.
Mponeke.
Kijanga, ni mimi.
Ni wewe? Sama siku
Salama za kwako?
zangu mimi nzuri tu.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu za miaka.
Habari za miaka ni njema kabisa. Ama kweli sikutegemea kama tutaonana kwa sababu ni kipindi kirefu sana tumepotezana.
Ni kweli kabisa Kijanga.
Ama kweli milima haikutani ila binadamu lazima tukutane. Ama kweli sikutegemea kama nitaonana na wewe. Lakini nikikumbuka tangia enzi ya ujana wetu mpaka tumefikia umri huu, sikutegemea kama tutaonana, lakini ama kweli Mungu ni mkubwa.
Ni kweli kabisa. Vipi familia yako ya jambo?
Fimbo, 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 wanichapa na kunizika hai bila kaburi, bila kaburi.
Kikweli hali habari ya maisha ni nzuri tu, lakini madam bado tunapumua, jambo la kumshukuru Mungu pia. Nakukumbuka sana tena sana tu.
Hata mimi Nakumbuka vitu vingi sana, hasa kipindi kile tuko wote. Nashindwa hata nikuelezeje Kijanga. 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 Nakumbuka sana.
Wanichapa na kunizika hai bila kaburi, bila kaburi. Wabaya wabaya waandamana, sikatai kwa kiwi, naona majoto, peke yangu nimebaki oe, peke yangu nimebaki oe, peke yangu nimebaki oe, peke yangu nimebaki oe. Ukweli, ukweli wa moyo wangu umezunga vikwazo kutwa nzima, nazizima hayanishi mawazo, nafungua jarada kusoma muswada, naona macho ya miziba, ulimi ulimi una vidonda, akili akili nayo imekwenda mbele, naona msiba mbele mbele, naona msiba imekwenda mbele, naona msiba maumivu mwili mzima mbele mbele, naona msiba fimbo umenichapa
Mwanangu,
Be baba.
nimefikiria tena kwa makini, nimeona uolewe na mzee Kiwango.
Baba, mzee Kiwango si rafiki yako?
Ndiyo, ni rafiki yangu, lakini mzee Kiwango ana kiwango, yuko makini, tofauti na yule wa kwanza alikuwa anakutesa.
Baba, matatizo yote niliyoyapata, mateso yote niliyoyapata katika ndoa yangu, bado unanishauri tena niolewe baba?
Sawa, najua umegongwa na nyoka, unaogopa hata mjusi, lakini nakuhakikishia mzee Kiwango utakuwa katika mikono salama.
Kama unalijua hilo baba, kwa nini unanilazimisha tena kuolewa?
Mboneke, unajua kama ni baba yako.
Jua baba.
Basi natumia mamlaka, barua inakuja ya posa.
Lakini baba, mateso yote niliyoyapata katika ndoa yangu iliyopita, bado tena unataka niolewe? Alafu kibaya zaidi na rafiki yako.
Ndiyo,
Sipo tayari baba.
kwa mamlaka nilikuwa nayo mimi, nakwambia barua inakuja, utake usitake. Mimi kama baba yako lazima ulitekeleze hilo,
Hivi baba unanipenda kweli?
utake usitake. Mimi ndio baba yako. Nimekwambia sitaki kubishana na mtoto mdogo. Nikisema nimesema.
naona msiba imekwenda mbele.
Baba, sipo tayari baba. Au ulitaka mpaka nirudi na kilema ndio ujue kwamba nimeteseka katika ndoa yangu? Au lengo lako nifike mkifo kama alichokufa mama yangu?
Mimi sijui hilo.
Ulimi ulimi una vidonda, akili akili nayo Imekwenda mbele, naona msiba mbele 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 mbele, naona msiba. Fimbo imekwenda mbele, naona msiba.
Poleni, naona hivi nyumbani hapa.
Alafu mjomba Kachenje unaona uli kabisa. Changamka changamka.
Alafu chakula nazi imekolea.
Ehe, nimekufuata wewe fisadi kiwembe adui wa nywele. Wewe umenifanyaje? Umenifanyia nini? Wewe kunipa 500,000? Dili tumechongota afu unaniletea 500,000. Na kati dili tumepanga wote. Tumepanga dili babako anaumwa utumwe wewe unaniletea 500,000. Kwanza ni jasho langu.
Noza, Noza, Noza.
Wasikwambie moyo utamu kwa hisia ya maneno yao, walivunja daraja ili ukome utima na kuwa ndoto za moyo. Ikiwa wanakwenda nawe wanarudi hawasubutu, wanarudi kuzima ndoto zako. Chapa kwa fimbo usione dunia mwanga. Oh, fimbo wanionea mimi wewe. Fimbo, fimbo, kwa nini usiende kwa yule? Fimbo pekee yangu siwezi naumia mwili mzima. Oe, fimbo, fimbo, fimbo wanichapa na kunizika hai bila kaburi.